Tunakushukuru Mfalme, pokea sifa na utukufu. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana. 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 Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu nakutukuza. Kinywa chako. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Paza sauti yako. Unaona nini? Haijalishi unapitia nini. Mwazimishe Bwana kwa kusema chochote. Katika jina la Yesu aliye hai. Mkono wako Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu. Pokea utukufu, pokea heshima. Bwana aliyeko mbele zako, aliyefika kwenye madhabahu hii, kama alivyoingia sivyo atakavyotoka. Atabadilishwa, atabadilishwa kiafya, atabadilishwa kimawazo, atabadilishwa kila kitu katika jina la Yesu. Yesu, watazama watoto wako, hawajaangalia mvua wala hawajaangalia hali ya hewa, bali Bwana wanachokitaka ni kukutukuza wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunalibariki jina lako Bwana, tunalibariki jina lako Mfalme, tunalitukuza jina lako kwa jina la Yesu aliye hai. Rabakatakasha rimandanamakatarababosaka rimanamamasakarababoseketerebo. Inua mikono yako mwabudu Mungu. Yatakuita wapi mbele zake Bwana Mwokozi? Mataifa yote yatakusanyika wapi mbele zake Bwana Mwokozi? Yatakusanyika Bwana Mwokozi. Watamwimbia Bwana, wimbia Bwana, watamwimbia Bwana, haleluya. Watamwimbia Bwana, watamwimbia Bwana, haleluya. Watamuona, watamuona Bwana, wakasujudu, wakasujudu, haleluya. Nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Ni asubuhi ya majibu, ni majibu leo, ni majibu leo katika jina la Yesu. Usiyeshindwa, wewe ni usiyeshindwa, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, Walipo wawili watatu kwa jina langu, nami nitakuwa katikati yao. Yesu, ponya, fungua, okoa, inua, bariki katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu. Mtu mmoja aseme amen. Eti. Kama nina dhambi au nisamehe, hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba nisamehe, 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 naomba unisamehe, hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, hata kama ninaumwa, naomba uniponye, hata kama ninaumwa, naomba niponye, niponye, naomba uniponye, niponye, niponye, naomba uniponye, hata kama naumwa, hata kama ninaumwa, naomba uniponye, hata kama ninaumwa, naomba uniponye, Bwana Yesu, niponye, naomba uniponye, niponye, niponye, naomba uniponye, hata kama sina kazi, naomba unipe kazi, kama sina kazi, naomba unipe kazi, nipe kazi, nipe kazi, naomba nipe kazi, nipe kazi, nipe kazi, naomba unipe hata kama sina kazi, hata kama sina kazi, Bwana Yesu, naomba unipe kazi, Bwana Yesu, hata kama sina kazi, Bwana Yesu, naomba unipe kazi, nipe kazi, Bwana Yesu, nipe kazi, Bwana Yesu, naomba unipe Yesu, nipe kazi, Bwana Yesu, nipe kazi, Bwana Yesu, naomba unipe kazi, hata kama naomba unitie nguvu, hata kama nimechoka, naomba unitie nguvu, tie nguvu, tie nguvu, naomba unitie nguvu, tie nguvu, naomba unitie hata kama nimechoka, naomba nitie nguvu, Bwana Yesu, hata kama nimechoka, Bwana Yesu, naomba nitie nguvu, Bwana Yesu, tie nguvu, Bwana Yesu, tie nguvu, Bwana Yesu, naomba nitie nguvu, tie nguvu. Asante Yesu. Nakusalimia kupitia jina la Yesu. Nakusalimia tena kupitia jina la Yesu. Kama una amani punga mkono mwema. Haleluya. Barikiwe sana kwa kuishinda mvua. Wengine wamezuiliwa na mvua, ila wewe umeweza kufika. Hakika masaa machache unakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Una amani. Ukifika hapa unafuta yale uliyotoka nayo wapi? Nyumbani.
Nyumbani na nyumbani mwa Mungu. Kule ni nyumbani, leo hapa panaitwa nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna majibu. Mungu akubariki sana. Na sitatumia muda mrefu ili tuweze kwenda kwenye maombi. Na wangapi mara yenu ya kwanza kufika? Nyosha mikono, nyosha vizuri. Mungu awabariki. Wangapi wale ambao umetoka Kibaha mkoa? Okay, Mungu awabariki. Mwingine nani amenipigia simu? Wengi muda ule ni nani? Hajafika. Anaitwa nani? Witness yuko wapi? Witness sawa. Okay. Margaret. Ndio. Okay. Irene Joseph. Ndio umefika sasa. Mungu akubariki kwa kufika. Beatrice. Beatrice. Okay. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Karibu sana mahali hapa. Mimi ndio nilikuwa na sana mimi. Naitwa mtumishi wa Mungu Philipo. Yesu atakusaidia, usiogope. Lakini nipende tu kukwambia wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuja, kila madhabahu unayoenda ina utaratibu wake. Sawa? Sawa? Kwa maana ukienda pengine lazima uandike jina na utoe hela kwa ajili ya kumwona mchungaji. Lakini sisi hatuko hivyo. Sasa sharti ya madhabahu hii, kama unatumia maji ya upako na mafuta ya upako. Wangapi mna maji ya upako na mafuta ya upako nyumbani? Wangapi mna mafuta mmenunua kwa wachungaji, mitume, manabii au maji? Nyosha mkono usiogope. Okay. Naona mtumii wote kabisa. Eti mtumiaji maji na mafuta? Eh? Mshaacha. Na nyinyi mmeshaacha maji na mafuta au mnayo? Sasa msitumie hivyo vitu, sawa? Sawa. Na kama unavyo unaogopa kusema, ukitoka hapa tupa. Ila nikikuombea ukaendelea kuvitumia ni hatari sana. Hautafanikiwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Lazima tumwamini Yesu Mungu aliye hai. Yeye ndiye mponyaji bila kutumia kitu chochote. Watu wanapona, wanashuhudia mahali hapa, wala watumii maji wala kitambaa wala chumvi wala mafuta. Mimi siamini katika vitu hivyo. Bwana asifiwe. Lakini ambao ni mara yako ya kwanza, ibada inakuwepo kama siku ya leo kuanzia saa 4. Leo tumechelewa kwa sababu ya mvua, lakini inakuwepo Jumatano jioni saa 10 ibada ya mafundisho. Alhamisi saa 10 ni siku ya mama, na Jumamosi saa 4 ni ibada kama leo, na Jumapili saa 4 ni ibada kama ya leo. Lakini pia popote unapotokea unaweza ukawa unanisikiliza kupitia redio yako. Redio yako Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 5 baada ya taarifa ya habari usiku kupitia redio Uhuru FM 95.7. Japokuwa nimeongea nao, nimesema wanatakiwa wasogeze muda walau iwe ni mapema saa 3, saa 2 au mpaka saa 4. Nimesema wataangalia. Kwa hiyo wiki hii unaweza ukanisikiliza kesho na Ijumaa saa 5 baada ya taarifa habari za saa 5 dakika 10, na kuwa kuna kipindi kinaendelea mahali pale. Kwa hiyo utasikiliza neno la Mungu na maombi, na kisha Yesu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia leo nina safari usiku ya kwenda Mwanza. Kama una ndugu Mwanza, mwambie, mpe namba yangu anipigie, mwambie kuna huduma siku ya Alhamisi kuanzia saa 4 kamili, na Watu wote watakapoisha, nitafanya ibada kama hii, nikimaliza nitaingia kuongea na mtu mmoja baada ya mwingine, waambie nitakuwa Nyamagana. Kwa hiyo usiku natua pale saa 6, nitakuwa huko saa 5:15, saa 6:15 au na dakika kadhaa nitakuwa niko kwenye jiji la Mwanza. Kesho nitasikika redioni za Mwanza pale, kisha Alhamisi ni kazi, Ijumaa niko hapa kwa ajili ya ibada ya Jumamosi ya Jumapili. Kama una ndugu Mwanza mtaarifu, mpe namba yangu, apige simu au atume message kwamba mimi natoka Mwanza nataka kufika kwenye huduma yako, kisha nitamtumia maelekezo namna ya kufika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Wangapi mna ndugu Mwanza? Huwezi kukosa ndugu. Mwambie mchungaji anakuja huko. Sababu wengi wa Mwanza wananiuliza mchungaji ni bure, maana huku tukishasikia ukumbini kuna kiingilio. Yaani unakuwa kama unaenda kucheza disco, lazima utoe kiingilio, lakini pale ukumbi umelipiwa ni bure, hakuna gharama atakayoitoa. Gharama yake ni nauli na sadaka kama atakuwa nayo. Kisha Mungu atakutana naye live live. Bwana asifiwe. Haleluya. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo nakaribisheni sana. Kitabu kile cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza. Nataka sitasema mengi, nataka unielewe. Lakini pia jifunze unapokuja kanisani. Usije kama kwenye kijiwe cha mganga wa kienyeji, sawa eh? Wengi mnakuja kama mmekuja kijiweni kwa hapa sio kwa mganga mzee. My friend, hapa sio kwa mganga, hapa kwa mtumishi wa Mungu. Kwa Mungu. Usije tu, njoo na sehemu ya kuandika, hata kama una Biblia. Halo? Sababu wengi mnataka maombi, lakini uende usipone kwa maombi ukapona kwa neno linalohubiriwa hapa. Kwa lazima uje na sehemu ya kufanyaje? Ya kuandika. Hata nyie huku mnaopiga vyombo, mnunue daftari. Sawa baraka. Si hatuimbi, unaandika na wewe ni mshirika. Mimi nilikuwa nakaa kwenye vyombo, lakini kwa mimi nimekaa kwenye vyombo miaka 6. Mchungaji akija anahubiri, mimi naandika. Sasa lazima tujifunze hivyo. Bwana asifiwe sana. Usije kwa sababu kwa mganga unaenda tu na pesa au na kuku, si ndio hivyo? Alafu unasubiri. Kwa mganga kunaweza kuandika, ukweli uongo? Kwa mganga atakwambia fungua Qur'ani au Biblia. Sasa hapo sio kwa mganga. Njoo na sehemu ya kufanyaje? Sio kwa sehemu ya kuandika, simuombe wala simsikilize. Ndio masharti. Ukishindwa basi nenda. Hiyo sio muda mrefu. Nadhani Jumamosi na inawezekana tutaweka madaftari pale, ambaye hana anunue pale na kalamu. Hello? Marebeko, umesikia hiyo? Nunua daftari fulani na kalamu weka hapo. Ambaye hana anaenda ananunua pale. Lazima andike. Ndio masharti hapo. Usipoandika sina mahusiano na wewe. Sawa? Kama hujui kuandika sio dhambi, utasikiliza. Ila unajua kuandika kabisa hapo umekaa tu, yaani umemsubiri nije nikupigie ramli. Wewe nani alikwambia? Kwa hiyo Mama Rebeka, naomba nunua. Nunua tu vinoti buku fulani na weka pale hapo kadi yako. Kama hana mtu ananyanyuka anaenda kuchukua pale. Utagharamikia. Ila kama unataka kuchukua pale katoke nayo nyumbani. Umenisikia wewe, unanisikia leo? Sawa Maua. Nitakutegeshea tu nikija, umeandika wapi? Ah, mchungaji siandika, nenda kwanza nyumbani, siku ukiandika utakuja. Haleluya. Lazima tubadilike. Sawa kwa Mungu? Sawa. Lazima tufanyeje? Mimi sikuombei ili shida yako iishe, na kuombea ili uwe na Mungu maisha yako yote. Kwa sababu kama huna Mungu kwenye maisha yako ni shida. Sawa? Bwana asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Sitazungumza sana. Nataka tuje tuende nikuombee. Na niombe sasa hivi saa ngapi? Ikifika saa 6 kamili mtu akija msimpe namba. Huyo simsikilize. Wangapi mmechukua namba? Mliochukua namba nyosha mkono juu. Sikiliza kwa leo. Sawa hapo mlangoni. Akija wewe akitaka namba wewe mwambie nenda.
Ikishaisha namba anarudi kwao, atarudi siku nyingine. Sababu mimi ninachoamini mvua haiwezi kumzuia mtu. Sasa hapa watu tunge saa 12 wangejaa. Kweli uongo? Mbona mvua haiwazuii kwenda kibaruani? Mbona haiwazuii? Inakuzuia kanisani? Hauko serious na Mungu. Kwa hiyo watakao kuja saa hizi hapana. Utahudhuria ibada, utaondoka. Halo. Na wewe unayenisikia, siku nyingine ukitaka kuja hapa mwisho, zaidi mwisho wa kugawa namba ni saa 4 kamili. Sawa? Ikishafika saa 4 akija anahudhuria ibada na anaondoka. Sababu itafika sehemu hivi mnavyoniona itashindikana tu. Sawa? Watu kila siku nawaambia tumia nafasi, itashindikana hutaniona. Kwa sababu utakuta watu wanaotaka kuonana mimi siku hiyo ni 500. Sasa nasema siku hiyo nawaona watano tu. Nitakuwa sio mimi, ila mazingira yatakuwa hayaniruhusu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4. Nitasoma mpaka ule mstari wa 10. Biblia inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoa, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sema amen. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie tena usiogope. Nataka nizungumze hilo neno usiogope. Ni somo pana, lakini nitazungumza kwa uchache, nataka unielewe. Usiogope. Ngeukie tena rafiki yako mwambie usiogope. Haleluya. Kati ya vitu ambavyo shetani akitaka kumalize, anakuletea hofu kwanza. Hofu ni adui wa imani. Kama una hofu, wewe ni adui wa imani. Hofu ukishaiona ndani yako, hofu ndio inayopelekea watu kuharibu imani. Sasa shetani akitaka afungue mlango aingie kwenye maisha yako, kwanza anaachilia nini? Hofu. Ndio maana Biblia inasema shetani ni kama simba ungurumaye. Simba anapounguruma watu mioyo inatikisika, watu wanaogopa. Shetani siku zote anaishi kwa vitisho. Na ndio maana niko hapa nikwambie, madhabahu yoyote na mtumishi wa Mungu yoyote anayetisha watu, huyo ni wa shetani. Hello. Yesu hakuja kutisha watu. Yesu alikuja kuleta tumaini kwa waliovunjika mioyo. Sasa kuna watu kila unapoenda anaweza akasema nimeona unakufa. Nimeona unakufa. Kesho unakufa. Mwaka huu utamaliza. Nataka nikwambie huyo sio mtumishi wa Mungu. Hatujaitwa kutisha watu. Hello. Kuna watu ni manabii na wanatisha watu. Wanatabiri lakini utabiri wao haujatoka kwa Mungu. Kwa sababu sifa ya nabii anapoona shida, maana yake hiyo shida ina njia yake. Mungu amempa na njia yake. Sasa kwa walio wengi wanaona ila namna ya kuondoa shida hawawezi. Sasa huyo sio Mungu. Mungu anapoonyesha kitu, maana yake ana uwezo wa kukiondoa. Kama umeonyeshwa na Mungu, Mungu huyo atakupa njia namna ya kukiondoa. Halo. Na ndio maana hapa nakutana na watu ambao walishatabiriwa uongo, wamejawa hofu na mashaka. Lakini asubuhi ya leo nakwambia usiogope. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 366. Sawa sawa na mwaka mzima. Maana yake kila siku unapoamka sitaogopa. Kwa nini limeandikwa mara hizi zote? Kwa sababu Mungu alijua duniani kuna mambo yanayoogopesha. Halo? Magonjwa yanaogopesha.
Wachawi wanaogopesha, giza linaogopesha, madeni yanaogopesha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasema usiogope, kwa sababu anajua hofu inamuondoa Mungu kwenye maisha ya watu. Nitakuonyesha taratibu, utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu, ngoja nikwambie, kipindi cha utawala wa Magufuli, kipindi cha corona, Magufuli alitumiwa na Mungu. Sio kwamba corona ilikuwepo, ilikuwepo. Ila alichokifanya alikataa hofu. Kwa sababu hata watu ulipokuwa unaugua mafua ya kawaida unadhani kwamba ni nini? Ni corona. Kwa hiyo Magufuli akasema hakuna shida, yarukeni nendeni mkafanye kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kuna hofu ilikuwa imeingia kwamba usimsogelee mtu, mpaka makanisani wakapanga viti mita moja kwenda mbele, mita moja kushoto na mita nyingine kulia, hautakiwi kumsogelee mwenzake. Lakini Magufuli Mungu akamtumia, akawaambia watu alichokifanya ilikuwa ni kuondoa hofu, kwa sababu kuna wengine hata mimi, kwa sababu sikuwa na hofu. Hofu ni kitu kibaya kwenye swala la imani. Halo? Halo? Leo unaweza kwenda kupima, wanakuambia una ukimwi. Leo sana. Lakini nataka nikwambie ukimwi hauui. Ukiwa na imani, usipoingiza hofu, kinachoua ni hofu. Halo? Halo? Wanasema una pressure, kitakachokuua ni hofu ya pressure. Lakini yote kwa Mungu, kama unaamini na ukaondoa hofu, Mungu anaweza kila kitu katika jina la Yesu. Yeremia anasema mimi ni mtoto mdogo. Amejawa na mashaka, hivi naweza kama unavyojawa na mashaka, hivi shida ambayo nimekaa nayo inaweza ikaondoka, naweza nikazaa, naweza nikaolewa, naweza nikamiliki, naweza nikapona. Umejawa na mashaka. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ondoa kila mashaka kwa Yesu utakapoinua imani. Nataka nikwambie kati ya silaha anazotumia shetani ni hofu. Kila unapoenda unasikia kama una, ngoja nikwambie, kuna watu hapa mnashambuliwa kwa sababu Biblia inasema waovu ukimbia pasipo kufuatwa na watu. Mithali anasema, lakini wenye haki, maana yake wenye Mungu ni majasiri kama simba. Kama ukiona una hofu, mpe namba huyo. Kama ukiona una hofu, maana yake nini? Maana yake shetani yupo kwenye maisha yako. Muulize mwenzako unaogopa nini? Muulize tena unaogopa nini? Unaogopa kisukari, ukimwi, unaogopa kansa? Unaogopa nini? Kitu gani Mungu asichokiweza unachokiogopa? Narudia tena, usiogope. Halo? Sijui kama Bwana anasema usiogope. Sasa nataka ogopa. Andika kwa nini watu wanaogopa. Kwa nini watu wanaogopa? Namba moja, wanayatazama matatizo hawamtazami Mungu. Kati ya vitu shetani anavyovifanya ni kukufanya ulipe nguvu tatizo lako kuliko kumpa Mungu nafasi. Bwana asifiwe. Ni hatari sana kumpa shetani nafasi kulikuza tatizo. Inafika sehemu mtu mwingine anaanza kukupa historia, hii shida iliondoka na mtu, hii shida ilimuua baba mdogo, hii shida ilifanya hivi. Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 22 Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yesu anawaambia jipeni moyo, kwa sababu anajua wakiogopa imani imekwisha. Ni mimi Yesu, msiogope. Mstari wa 28, Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije juu ya maji. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya Ili kumwendea Yesu, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mstari wa 31, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Halo. Yesu anatembea juu ya maji. Biblia inasema alipokuwa anatembea juu ya maji, wanafunzi wakamuona, wakapiga yowe. Sasa Yesu akajua wakishaingiwa na hofu hawataamini kile atakachowaambia. Akamwambia msiogope. Petro akasema, kama ni kweli wewe ni Yesu, niamuru nije juu ya maji. Yesu akasema niangalie. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Sema amen. Lakini wakati anatembea juu ya maji alikuwa amemtazama nani? Yesu. Sema amen. Lakini alipoyaona mawimbi akatoa macho kwa nani? Kwa Yesu. Akaanza kutazama mawimbi. Ndivyo watu wengi walivyo. Unapokuwa na shida usiangalie shida, bali angalia neno la Mungu linasema nini. Bali angalia Mungu anasema nini juu ya shida yako. Usitazame matatizo. Walio wengi mnatazama matatizo. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Usiangalie shida yako. Petro aliangalia upepo, akatoa macho kwa Yesu. Yesu ni yule yule aliyemwezesha kwamba tembea. Ila wakati anatembea, kama sisi hapa tuko ndani ya chombo, tuko ndani ya kanisa, tunatembea. Bahari ni sawasawa na dunia, tuko duniani. Kwa kadri unavyozidi kuishi ndivyo unavyozidi kutembea, miaka yako inazidi kuongezeka. Sasa wakati mwingine kuna watu wanaanza kwa imani, wakati wanapokuwa na imani wamemtazama Yesu. Lakini nataka nikwambie, kwa imani yoyote lazima kutatokea namna ya imani yako kupimwa. Sema amen. Lazima imani ipimwe. Kila jambo litakwenda sawa. Lazima kuna vitu vitatokea, lakini hata vikitokea lazima usiangalie hilo jambo linalotokea, bali angalia Mungu yule ambaye amekufanya mpaka leo. Bwana asifiwe. Muulize rafiki yako una shida gani? Sikujibu, mwambie una shida gani? Sasa nataka nikwambie wewe nisikia, usitazame shida yako, tazama nini Mungu anasema. Halo. Ndio maana wakati fulani wana wa Israeli walikuwa wanang'atwa na nyoka kwenye kitabu cha Kutoka, wanagongwa na vinyoka, hesabu, wanagongwa na vinyoka vidogo vidogo baada ya manunguniko. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba mweke juu ya mti. Akasema kila atakayemtazama. Maana yake kwa nini Mungu anataka atazamwe yeye? Kila atakayemtazama aking'atwa na nyoka atakuwa mzima. Halo. Kuna matatizo mengi duniani, lakini Biblia inatuonya tusiogope wala tusiape nafasi ya matatizo, hata kama yanatokea. La msingi, kama unajua Mungu amekuacha kuwa hai mpaka leo, maana yake ana mpango na wewe. Hata kama unaumwa, ana mpango na wewe. Hata kama maisha yako hayaeleweki, bado ana mpango na wewe. Haleluya. Biblia inasema miaka 1000 sawa na siku moja mbele za Mungu. Mungu anaweza kukufanyia muujiza yote uliyoyatafuta kwa miaka ukayapata kwa siku moja. Halo. Watu wanaogopa kwa sababu wanatazama nini? Matatizo. Ukishaweka shetani analitengeneza linakuwa kubwa. Sema amen. Ngoja nikupe mfano huyu mama. Kuna mama mmoja mume wake alifariki mwaka 93 nadhani. Alikuwa anafanya kazi huko Kagera. Alikuwa ni mwanajeshi. Akamwachia magonjwa. Alipomwachia magonjwa, yule mama kwa sababu alikuwa ameokoka akasema mimi magonjwa yanihusu yanamhusu yeye. Sema amen. Akakomaa kwenye imani. Nakupa story ya kweli. Na huyu mama ikiwezekana siku moja nitamleta, yupo hapa mjini. Akamwachia ukimwi. Ile yule mama akasema mimi haunihusu kwa sababu mimi sikuwa katika dhambi, maana alikuwa ameokoka. Alimwachia binti mdogo, sasa hivi yule binti ni mkubwa. Sasa wameenda 94 na 5 na 6 mpaka 2000, 2001 na 2003. Sasa kwa sababu alikuwa karibu na mchungaji mmoja, yule mama ni mtu wa huduma. Sasa hivi ni mzee wa miaka 60 na kitu. Anampenda sana Yesu. Bwana asifiwe sana. Akaambatana na mchungaji mmoja alihama dini fulani kubwa, akaama kuanzisha kanisa, akaenda naye. Wanaomba, yule mama ni muombaji. Akianza kuomba saa 6 kamili, mimi nimefanya naye huduma, saa 2 ndo anasema amen. Huwezi amini, anafanya huduma ambayo haijawahi kutokea. Sasa watu wabaya wakaanza kumwambia mtu wa mchungaji, huyu mama ni mgonjwa, alafu amezi dawa, tena inaonekana ana mahusiano na mume wako, Kwa sababu wapo karibu karibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. 2004 wakamwambia lazima ukapime. Wakamlazimisha akapima, akaenda. Ila imani yake ilikuwa inamtuma kwamba mimi sipimi wala mimi siumwi. Sema amen. Ngoja nikwambie kile Biblia inasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile unavyoona ndio ushindi ulionao. Halo? Hata kama unasema ni mgonjwa, ila ndani ya moyo wako unasema mimi sio mgonjwa, hakika wewe sio mgonjwa. Halo? Aonavyo mtu ndani nafsi yake ndivyo alivyo. Usisikilize mtu anasema nini, ila sikiliza moyo wako na ndani mwako unasema nini. Yule mama alipopimwa akamwambia ni mgonjwa. Hofu ikamwingia, akashtuka, akaanza kuumwa. Toka 93 mpaka 2004, miaka 11, haumwi chochote. Lakini wakasema lazima upime. Alipopimwa akamwambia, hofu ikaingia. Sasa tulio wengi tunaangalia mateso, matatizo, tunaangalia hali tulizonazo leo, lakini nataka nikwambie kama kweli unamwamini Mungu, hali ngumu haidumu. Sema amen. Matatizo hayadumu. Anayemwamini Mungu matatizo hayawahi kudumu. Matatizo yana mwisho, yanapita na kutengeneza ili yakutengenezee ushuhuda. Hata wale ambao walikuwa wamekusema mabaya, ifike sehemu waseme. Kwa hiyo usifadhaishwe na maneno. Maana wakati unapitia shida, kuna watu wanainuka wanaanza kusema maneno, wasikuzubaishe hao. Angalia Mungu anasema nini. Dumu kwa uaminifu mbele za Mungu. Kwa siku na wakati usiozani utashangaa Mungu anakuinua na kukutoa kwenye shida. Haleluya. Bwana asifiwe. Namba mbili, kwa nini watu wanaogopa? Naishi hapo, tunaingia kwenye maombi. Kwa nini watu wanaogopa? Namba mbili, wanasikiliza kelele za adui. Wanasikiliza kelele za adui. Nitakutajia kitabu utasoma kwa wakati wako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Kwa utasoma. Biblia inaeleza kwa habari za nabii Elia. Lakini ukisoma sura ya nyuma, ukisoma kuanzia 16, 17 kuja 18, Elia ni kati ya mtu aliyefanya maajabu. Na Biblia inakwenda mbali, inatuambia Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Halo? Lakini aliambia mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 mpaka kwa neno lake na mvua ikunyesha. Biblia inatuhamasisha kama Elia alikuwa mwanadamu, hata sisi tukiinua imani tuna uwezo wa kuambia chochote kwamba usitokee na sikitokee. Una uwezo wa kukiambia chochote nataka kitokee na kikatokea. Halo? Elia alifanya maajabu. Elia alisimamisha mvua na akaita mvua ikanyesha. Lakini ukisoma hiki kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 5, mtu mmoja anayeitwa Yezebeli mke wa Ahabu alituma ujumbe kwa Elia akamwambia, kwa sababu umeua manabii wote. Ikumbukwe Yezebeli ameshachinja manabii, Elia amebaki peke yake. Nataka nikwambie, hata kama ndani ya familia wewe ndiye peke yako ambaye unafuata mambo ya imani, Mungu wetu ni mkuu, angalii wingi wa watu wanaoamini Yesu, ila anakuangalia wewe ambao umeamua kumfuata. Halo? Katika swala la imani usimwangalie mtu. Imani ni ya mtu binafsi, sio ya familia, sio ya ukoo. Kuna watu hapa ukimwambia okoka anasema ngoja nikaulize mama. Wewe umekufa, wewe umekufa. Mateso ulionayo ni ya kwako. Wakati unapoteswa hakuna ambaye anahisi maumivu ulionayo. Elia amebaki peke yake. Yule mwanamke akatuma ujumbe, alikuwa ni mchawi wa kutosha. Akamwambia sasa sikiliza, naomba mfunge mlango. Akamwambia sikiliza, kesho majira kama haya nitachinja kichwa chako, nitakufanya kuwa mmojawapo wa manabii uliowaua, nitakumaliza. Elia akasahau Mungu aliyemtendea, akasahau Mungu aliyemwambia funga mvua, ikafunga mvua. Elia akayasahau yote. Kwa nini aliyasahau? Kwa sababu alisikia kelele za adui. Kuna watu mko mahali hapa mnaishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Watu hawana msaada mbele za Mungu. Unatakiwa usikilize nini Mungu anasema, sio nini watu wanasema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Elia akasikiliza maneno ya Yezebeli akakimbia. Wakati alifanya maajabu akasahau. Wakati mwingine unaposikia maneno ya maadui unaweza ukasahau hata Mungu ambaye alishawahi kukufanyia siku za nyuma. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie usiogope ndugu yangu. Haleluya. Haleluya. Hofu ni mbaya. Hofu ni mbaya. Na leo nataka nikuombee uondoe hofu ndani ya moyo wako. Hofu iondoke. Kwa sababu wakati mwingine hofu inaletwa na matatizo ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu. Unaanza kuogopa, mbona hili tatizo haliondoki? Lakini ukiondoa kidogo mbele za Bwana. Nyosha mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Naomba unisaidie. Roho ya hofu ndani ya maisha yangu, toka, toka. Ewe hofu, niachie, niachie, niachie. Hofu na kukataa, hofu na kukataa, hofu na kukataa, hofu na kukataa, hofu na kukataa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa wachawi, sitaogopa magonjwa, sitaogopa watu wabaya. Yesu nipe ujasiri, Yesu nipe ujasiri, Yesu nipe ujasiri, Yesu nipe ujasiri, Yesu nipe ujasiri. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Simama kwa miguu yako. Nataka kuingia, nataka kuingia. Fungua milango ya mbinguni, nataka kuingia, nataka kuingia. Fungua milango ya, nataka kuingia, kuingia. Fungua Baba wewe, fungua milango ya mbinguni, nataka kuingia, nataka kuingia. Fungua milango ya mbinguni, nataka kuingia, nataka kuingia. Fungua, fungua, fungua milango ya mbinguni, nataka kuingia. Nyosha mikono yako juu, sema ee Yesu, ee Yesu, ninakataa kila vitisho kutoka kwa adui, kila vitisho ninavikataa kwa jina la Yesu. Kila hofu iliyoingia kwa kusikiliza watu wanasema, hiyo hofu anza kuikataa. Sema nakataa hofu, anza kukataa hofu kwa uliyoyasikia, kwa unayoyatarajia. Yarabasaka, yawezekano hofu, hebu kataa hofu, hebu kataa hofu, hebu kataa hofu, naikataa, naikataa roho ya hofu, naikataa roho ya hofu, naikataa roho ya hofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wache ikatae hofu isizame ndani yako, ikatae hofu ambaye wewe sio wa kuogopa. Bwana anasema usiogope, usiogope kwa sababu ya utasa, usiogope, usiogope kwa sababu yanayoyapitia. Kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu, kataa hofu. Lazima ikatae hofu ya kipepo, lazima ikatae. Baba nasimama, naikataa hofu, naikataa hofu, naikataa hofu, na hofu ambayo imetengwa na hofu, hofu ndani ya kanisa, hofu ndani ya nyumba, hofu ndani ya biashara, hofu ndani ya watu Mungu, hofu zote Bwana ninazikataa, ninazikataa hizo hofu Bwana, ninazivunja, ninaziharibu. Kataa roho ya hofu, usiogope, maana watu wengi mnaogopa hata kufanya biashara, mnaogopa hata kusali, mnaogopa hata kuolewa. Kataa hiyo hofu, rikakakabaraba, ikatae, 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 haribu kila roho ya hofu, inatoka, inatoka, inatoka. Mwenda makati unaenda mbio kila siku, unaogopa, una mashaka, una wasiwasi. Kataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina Kwa jina la Yesu. Kila nguvu za shetani, kila nguvu ya giza inayokamata maisha yangu,
Naikataa, naikataa, naikataa kila roho inayoshambulia hatima yangu, inayoshambulia maisha yangu, toka, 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 toka! Sema navunja, nakata kila mnyororo, kila kamba, kila vifungo vilivyonikamata nisifanikiwe, vilivyonikamata nisifanikiwe, nisiwe na baraka, vinavyonirudisha nyuma, vifungo vyote, vifungo vyote na vikataa, na vikataa. Kifungo unachokijua, yawezekana ni kifungo cha kutokuolewa, yawezekana ni kifungo cha kutokufanikiwa, yawezekana ni kifungo cha kutokujenga, yawezekana ni kifungo cha kutokupona, yawezekana ni kifungo cha kutokuzaa. Anza kukikataa, anza kukikataa, kataa kifungo. Rika mama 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 mama, rika mandara bakandara bakandabo, rika makayabo, kata hicho kifungo, kata hicho kifungo, kata hicho kifungo, kata hicho kifungo. Jifunze kwa maneno yako, sema kwa maneno yako, sema kwa maneno yako. Kata vifungo, fungua kamba zote, fungua mauti zote, fungua roho zote zinazokukwama. Bwana anasema katika jina la Yesu, kila roho zote, kila roho zote zinazosimama kinyume Bwana na wana na ujana wangu na ndoa yangu na uchumi wangu, ninasambaratisha, ninakamata kila giza, kamata kila roho zinazotesa maisha yako. Jitahidi sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Hiyo shida yako, hiyo shida yako ondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo, inaondoka leo. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Rimakata, rimakanamata, rimakanamata, yanamakata, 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 rimakataka kwa jina la Yesu.
Nyosha mikono yako vizuri, sema: Yesu, ninaamuru kila nguvu iliyonishikilia, iniachilie, iniachilie hiyo nguvu, nguvu ya mizimu, nguvu ya mizimu, nguvu ya mizimu, nguvu ya mizimu,
Nguvu ya mizimu, nguvu ya mizimu, niachie, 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 niachie mapepo yaliyonifunga, mashetani yaliyonifunga, majini yaliyonifunga, umaskini, mikosi iliyonifunga, toka, toka, toka! Roho za magonjwa, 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 niachie, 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 niachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa nayakataa, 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 kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, kila magonjwa, ninakataa, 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 ninakataa roho za magonjwa, toka, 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 toka yangu, niachilie, niachilie, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia maisha yangu, achilia uzazi wangu, achilia uzao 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 wangu. Wewe uliyenikamata, wewe uliyenikamata, wewe uliyenikamata, wewe uliyenikamata, wewe uliyenikamata, wewe uliyenikamata, niachilie, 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 niachilie. Sema nafunguka, maisha yangu yanafunguka, maisha yangu yanafunguka, maisha yangu yanafunguka, funguka, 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 na kufungua, na kufungua waliokushikilia. Rimakataka, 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 kila mizigo uliobebeshwa leo inatoka, leo inatoka, ikatae mizigo ya dhambi, mizigo ya magonjwa, mizigo ya magonjwa, mizigo ya magonjwa, ikatae, ikatae, ikatae mizigo ya kifo, leo ya kifo inapigwa, inapigwa kwa jina la Yesu, inaikamata, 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 inaikamata. Uliyekamatwa na kukamatwa na nguvu ya giza, uliyekamatwa na mashetani, uliyefungwa, umefungwa njia panda, umefungwa, umewekwa njia panda, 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 umewekwa njia panda. Yesu anakutoa,
Kataa roho ya kufa walizozipanga kwenye vikao vyao, zikatae hizo mauti, zikatae hizo mauti, zikatae hizo mauti, zikatae hizo mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, mauti inatoka, mauti inatoka, mauti inatoka, mauti inatoka, mauti inatoka, mauti inatoka. Vunja roho ya kifo, vunja roho ya kifo, vunja mauti zote walizokupangia, walizoziweka kwenye maisha yako. Wametamka juu ya watoto, wametamka juu ya ndoa yako, wametamka kwa jina la Yesu. Ita nguvu ya Bwana, zivunje makata, jitenge, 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 jitenge na kila roho za familia, na kila roho za ukoo zisizofanikisha, zinazofunga maisha yako kwa jina la Yesu, zinatoka, zinakuachilia, zinakuachilia. Vunja roho zote, vunja roho zote, vunja roho zote, vunja roho tena, omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena, omba kama utaomba tena. Walizosimama kinyume na kila roho za wanadamu ili kukwamisha maisha za wanadamu, katika jina la Yesu ninaita moto Bwana, ninaita moto Bwana, ninaita moto Bwana, ninawasha moto. Chochote Bwana kilichokaa ndani ya maisha watu kinatoka, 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 kinatoka. Chochote Bwana kilichokamata, kimekamata nyota zao, kimekamata matumbo yao yasizae, ubinti wao wasiolewe, kama utaomba tena, omba kama utaomba tena, ita nguvu kutoka. Natamani nikuone, mwambie Yesu, mwambie Yesu, katakata, katakata, mwambie Bwana nifungue vifungo vyote, mwambie Bwana nitoe kwenye shida, nitoe kwenye shida, nitoe kwenye shida. Inawezekana, usiogope, usiogope, aramakakakaka, usiogope mama, ita nguvu ya omba kama utaomba tena. Leo Bwana anakugusa, leo Bwana anakufungua. Reka baba baba baba, reka baba baba, rakatakata, imana katana. Reka reka baba baba, reka baba baba, reka baba baba, reka baba baba. Mwambie Yesu, nimechoka, unitoe, natamani nitoe, natamani nitoe katika jina. Ita moto. Omba kwa omba kama utaomba tena, omba kama utaomba, omba kama utaomba tena, omba, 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 omba juu ya maisha yako, omba juu ya familia yako, omba juu ya watoto wako, omba juu ya masomo ya watoto, omba kwa kila kitu. Tamka mwenyewe kwa Yesu, tamka kwa Yesu. Yesu ameshuka, hayatakuwa masikitiko. Jiachie, Yesu anashuka, nguvu ya Bwana inashuka, Roho wa Bwana anashuka, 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 anachukua, anachukua shida zako, anachukua shida zako, anachukua shuka. Naliona wingu, Bwana anafungua anga la chanika, Bwana anafungua adhabu, Bwana anafungua watu wake, anaponya. Nasema unapona, nasema unapona, nasema unapona, nasema unapona, nasema una kila walichokutega, kila walichokuwa wapi mnamwacha. Na nasema kinatoka, nasema kinatoka, nasema kinatoka. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Kama kataka Yesu, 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 shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe. Gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu wako, gusa watu, guswa, unaguswa, unaguswa, unaguswa. Walichokulisha, walichokulisha, kama ulilishwa nyama za watu, kama unaota unakula, unaota ukiwa shule, unaota unapanda mema unashindwa, unaota watu walio. Yesu anakutenga, Yesu anakutenga, Yesu anakutenga, Yesu anakutenga, Yesu anakutoa, anakutoa kwenye aibu, kile ulivolishwa, kile ulivolishwa, kile ulivolishwa, kile ulivolishwa. Shika kitabu cha, shika kitabu hicho, kitabu hicho, kitabu, hayo manuizo kwenye kitabu, kwenye kitabu, kwenye kitabu, endelea kutoka, yanatoka, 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 kama ni joka, kama ni viumbe vyote ambavyo viko ndani yako walikulisha leo na leo, nasema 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 leo, ndani ya tumbo leo, ndani ya tumbo leo, ndani ya tumbo, ndani ya tumbo leo, ndani ya tumbo leo, ndani ya tumbo leo, ndani ya tumbo, Nakiona kitovu walikiweka kwenye makaburi yao, wakakiweka kwenye misonge, wakakiweka kwenye mizimu yao, wakakitamkia, wakakizaa watoto hawataeleweka, hautazaa. Nami leo nasema kwa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, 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 kitovu chako popote pale, matumbo yanauma kila siku, unauma tumbo, ila tumbo unafunguka, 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 unafua. Siku unapoumwa na uona uzima, na uona uponyaji, magonjwa yote yanatoka ndani ya mwili, kuota vibaya, kuanguka mapepo, kuanzia sasa, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye macho, kila sehemu, nawasha moto, nawasha moto, natamka uponyaji, natamka uponyaji kwenye kifua. Umewekewa mzigo, huo mzigo unatoka, huo mzigo unatoka, huo mzigo unatoka, huo mzigo unatoka, huo mzigo unatoka. Kama ni uvimbe, unayeyuka, unayeyuka, unayeyuka. Fire, fire, fire. The mighty name of Jesus.
Kiu yangu Yesu, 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 nikuone wewe maishani mwangu, nikuone wewe maishani mwangu. Nina kiu
Bwana Yesu,
Maishani mwangu,
nikuone
maishani mwangu.
Kiu yangu Yesu, yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone maishani mwangu, nikuone maishani. Nina kiu
Chukua sadaka. Chukua sadaka. Kama umekuja na fungu la 10, unaweza kunyosha mkono ukapewa. Kwa shukrani. Kama una shukrani fungu la 10, nyosha mkono wakupe bahasha. Tufanye haraka tumalize hii hatua ya kwanza, tuingie hatua ya pili. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Neno lake Bwana kwa mataifa, wana wake waimbe na kumsifu Bwana, watu wote waimbe na kumsifu Bwana, watu wote waimbe na kumsifu Bwana, makabila yote
Mwokozi, bariki zaka hizi na shukrani yote utakayetoa Bwana. Ninaomba ukambariki ukakutane naye kwenye kutoa. Neno lako Bwana likazidi kwenda na maisha yao yakabadilike katika jina la Yesu.